Shule yetu ilianza mwaka 1980. Shule hii ilijengwa kwa msaada wa serikali ya watu wa Cuba. Ni kati ya shule nne zilizojengwa na Cuba katika nchi yetu. Tumepata fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 74 125 na senti 60 toka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Baada ya kupata fedha hizo, ukarabati ulianza tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2017. Fedha hizo zimetumika katika ukarabati wa jengo la utawala, madarasa 22, bwalo la chakula, ukumbi wa wanafunzi, mabweni ya wanafunzi 8, nyumba za walimu ghorofa 2 pamoja na nyumba moja moja zipo 12. Lakini pia tuliweza kuongeza jiko la nje kutoka jiko la ndani. Tumeweza kuweka roof katika eneo lililokuwa halina roof, lilikuwa linavuja kitu tumeelekea hivyo. Pamoja na hiyo, tumenunua makabati 21 ya ofisi mbalimbali. Tumenunua mashine ya ICT yenye gharama zaidi milioni 16 ambayo ina mfumo kuweka mawasiliano ya simu pamoja na internet. Umeme ulikuwa ni tatizo sana katika shule yetu, lakini naishukuru serikali baada ya kutupatia zile pesa tuliweza kutengeneza mfumo mzuri wa umeme ambao kwa sasa unaridhisha na unaleta furaha hata kwa watumiaji wa umeme huo.
Kama kiongozi wa kijamii lakini pia ni mzazi, tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hapo mwanzo hii shule haikuwa katika hii hali ambayo inaonekana. Ni shule ambayo ina muda mrefu, inakaribia umri wangu. Ina miaka kati ya 39 ama 40. Kwa kweli ni shule ambayo ilishakuwa katika hali mbaya, ilishapoteza uelekeo, lakini tumepata fedha zaidi ya bilioni 1. Umefanyika ukarabati mkubwa ambao kwa sasa ukiangalia hii shule huduma mbalimbali na vitu vilikuwa vimeondoka, kwa sasa ipo vizuri na wananchi wanafunzi wanaweza kupata huduma ikiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi kama wazazi na wananchi wa eneo hili tunashukuru sana serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanya na ukarabati huu mkubwa ambao tumeupata hapa.
Kweli maboresho haya yana tija kubwa sana katika kufundisha na kujifunza kwa wanafunzi wetu, kwani yamesaidia kuongeza matokeo yetu kuwa bora zaidi na kuongeza pia wanafunzi wengi kupenda kuhamia katika shule yetu, na hata walimu pia wamefurahia kuishi katika nyumba zao, kwani nyumba zao mwanzo zilikuwa ni chakavu na nyumba nyingi zilikuwa hawaishi walimu. Kutokana na tija hiyo, basi hata wanafunzi wamekuwa ni rahisi kuwapata walimu pale wanapowahitaji muda wote, na walimu wanafundisha mchana na usiku kwa sababu wapo karibu na eneo la shule.
Kama ambavyo unaweza mkajionea wenyewe, nyumba hizi zile pale nyuma pamoja na zile za pale juu, kwa nyakati hizo ambazo mimi nilikuwa nafika hapa kufanya kazi, zilikuwa muonekano wake ni kama magofu, na hata walimu ambao tulikuwepo tangu nyakati hizo tulikuwa hata hatupendelei zaidi kukaa hapa, mpaka tulikuwa tuna fikra za kwenda kupanga nje. Unaona? Na hiyo ilikuwa inaweza kuleta athari kubwa katika zoezi zima la ufundishaji, na ndio maana baada ya kufanya tu ukarabati huu ambao umefanyika katika mpango wa P4R, matokeo ambayo tunayapata sasa kwa vijana wetu yanasawiri kabisa ule morali ambao walimu kwa sasa tuko nao, na ndio maana matokeo ya sasa ni mazuri, na tunaamini kwa ari hii ya serikali, kwa nia ya serikali ambayo imeonyesha kwetu, sasa Kibiti kama shule ya sekondari ya wavulana itapata matokeo makubwa sana.
Hata kule maofisini furniture zilikuwa chakavu na mazingira yote ya shule kwa kufundishia kwa ujumla, miundo mbinu ilikuwa imechakaa sana. Tunafanya kazi katika mazingira mazuri kwa sasa na tumepata morali ya kufanya kazi kama unavyotuona, tuna furaha. Asante sana.
Kiukweli shule yetu imependeza sana. Hivi sasa tunapata maji safi, tunalala kwenye mabweni mazuri, tunapata elimu nzuri, tuna walimu wa kutosha pamoja na vifaa vingine vya kujifunzia. Hivyo basi ningependa kuishukuru serikali ya awamu ya tano kupitia uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli Kwa hichi ambacho ametufanyia sisi kama wanafunzi.
Kwa kuwakilisha wanafunzi wenzangu, basi tunaahidi tutaweza kufanya vizuri vizuri sana katika mitihani yetu, na tunamwomba Mungu atupe nguvu ya kuweza kusoma kwa bidii zaidi.
Basi mimi natoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia nashukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoongozwa na Profesa Joyce Ndalichako kwa hiyo kazi nzuri ya kutupa sisi fedha katika programu ya P4R. Ni mpango mzuri unaosaidia shule nyingi, na shule sasa hizi zinakuwa zinavutia, hata watu wanaziona kweli ni shule za serikali.